Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa tuelekee viwanjani. Timu ya taifa ya ndondi maarufu The Hit Squad ina matumaini ya kutoa medali katika makala ya mwaka huu ya mashindano ya Jumuiya ya Madola. Wachezaji watakaowakilisha Kenya katika mchezo huo wanaendelea kupasha misuli katika ukumbi wa Kasarani. Timu hii inajumuisha wachezaji wanne ambao watashiriki katika vitengo tofauti tofauti.
Mazoezi iko poa, tuko tayari kwa hii mchezo wa Commonwealth na imani kuwa tunaenda kuperform vizuri. Medali ndio maombi yetu, medali ndio maombi ya kila mtu.
Before, boxing ya wanawake ilikuwa haitambuliki vile, kwa maana boxing inaonekana kama a man sport, but so far sahii watu wameanza kuimpress. For me naangalia medal bracket na kila mara nashinda nikisema si medal tu, gold medal.
Sahii na work on my mistakes, alafu na improve on my techniques za kuscore, yeah, ndo nipate hiyo ubingwa.
Tuko na wachezaji wanne, so hatuwezi kuspread chances zetu sana, maanake weight categories tuko nazo ni nne, lakini nina uhakika kwamba kupitia experience ya wachezaji kama Rosemary ambaye yuko base kule Germany, amekuwa akicheza mashindano hayo ya Europe, amezoea hiyo culture, inampatia advantage.
Klabu ya FC Leopards imetangaza kuwania taji la ligi kuu nchini msimu ujao.